Yes, habari yako wewe ambayo unatufuatilia kupitia 360 On Air. Yes, hii hapa ni sehemu yako pendwa kabisa au sehemu yako sahihi ambayo itaweza kukuondoa sintofahamu za hapa na pale za aina yoyote ile ambazo kama unachukua taarifa sehemu na unahisi labda hauna uhakika nazo kwa namna moja ama nyingine, basi hii ni sehemu yako ambayo itaweza kukuondoa sintofahamu za hapa na pale. Yes, jambo zuri sana au jema la kufanya wewe ni kwenda kusubscribe channel yangu ya YouTube at 360 on air, au unaweza kusearch kupitia at moka360. Yes, utakuwa umefanya vizuri sana. Yes, utabonyeza alama ya kengele pale itakayokujia ukisha subscribe, na wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zozote ambazo zinatokea hapa. Na issue nzima ni kumhusu mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Yes, baada ya ukimya wa muda mrefu yeye na mpenzi wake Fahyvanny, mambo mengi sana yameweza kutokea kwao na imekuwa kama changamoto za hapa na pale, na tunatambua ni muda mrefu sana mapenzi yao tangu waanze kuunganisha miaka ya nyuma huko na kuweza kupata mtoto mmoja. Rayvanny pamoja na Fahyvanny wamekuwa ni couple nzuri sana. Baada ya hapo kati mambo mengi sana kuweza kutokea na wao wawili kuweza kutengana na baadaye kuweza kurudiana, yes, na kuweza kuendelea kumlea mtoto wao. Kipindi hiko tunatambua kabla Rayvanny hajaweza kujitoa WCB alikuwa na mahusiano na Paula Kajala, lakini wakaja waka break up na kuweza kumrudia mpenzi wake wa zamani Fahyvanny, na leo hii Rayvanny ameweza kuweka wazi kabisa kupitia posti yake Instagram kwamba yeye anania sana na Fahyvanny kwa sababu anampenda sana. Yes, kwa sababu ni mama mtoto wake, wamezaa wote pamoja. Kwa hiyo atafanya kila njia kuweza kuziba midomo watu wote, na ametangaza ndoa ndani ya mwezi wa tano. Na bwana, story iko kama hivi. Kupitia ukurasa wake Instagram, Rayvanny Vanny Boy ameweza kuandika kama nilikuchezea I'm so sorry, this is my wife, nampenda kuliko chochote kile, she's my everything and I love her so much, Fahyvanny my life, tamko rasmi naoa mwezi wa tano. Hii ni kauli ambayo ametoa Vanny Boy baada ya kuona ndoa nyingi zinaweza kufanyika ndani ya mwezi huu, especially Azizi Ki pamoja na Hamisa Mobetto pia ambaye ni golikipa wa timu ya Young Africans, Abutwalib Mshery pia naye ameweza kuvuta goma, yes, kabla mapema sana kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. So nahisi Rayvanny pia ameweza kupata shauku kwa namna moja ama nyingine, na tuliweza kuona Marioo pamoja na mpenzi wake Paula pia nao waliweza kutangaza kwamba wanataka kufunga ndoa baada ya kupata ushawishi mkubwa sana kutoka kwa kwenye ndoa ya Azizi Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hii nayo imekuwa ni sehemu yao nzuri ya wao kuweza kutangaza ndoa yao, na isitoshe Rayvanny yeye ameweza kuwaumbua kabisa maex zake au wadada wote ambao wanamfuatilia kwamba Fahyvanny atabaki kuwa wife wangu na nitamuoa mwezi wa tano. Kwa hiyo kama ulikuwa nimekuchezea, I'm so sorry. Kama nikwambia nitakuoa, I'm so sorry, lakini mimi moyo wangu uko kwa Fahyvanny ambaye ni mama wa mtoto wangu. Na Fahyvanny tunajua ni binti mrembo ambaye kila ndoto ya mwanaume, yes, kila mwanaume anatamani sana kuwa na Fahyvanny. Lakini yeye Rayvanny ameona kwa nini nicheleweshe mambo, so naweza nikafanya jambo nikafanya kitu, nikawa kwenye ndoa na mpenzi wangu kwa sababu tuna experience ya muda mrefu, tumeweza kuvuka milima na mabonde. Yes, basi kwa updates nyingine nyingi sana usiache kutufuatilia sisi 360 on Air, au unaweza kusearch pale kupitia YouTube at Moka 360 Mo MOKAH alafu 360. Basi hapo utakuwa umefanya vyema sana na utakwenda pale utasubscribe channel yangu, then itakuja alama ya kengele pia utabonyeza kwa ajili ya kuweza kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates zozote ambazo zinajiri kila siku. Bye bye.